Mechi ya kwanza tulicheza dhidi ya Burkina Faso tukapata
Mm.
Ndio.
alama 3 na magoli
Tatu.
Mm, ndio.
2.
Yeah.
Yes.
Hii mechi ya leo tunacheza dhidi ya Mauritania.
Mhm.
Yes, ni mechi ya pili ambayo tunaenda kucheza kwenye mashindano haya ya CHAN.
Mhm.
Ni mechi nzuri sana. Ni mechi ambayo Watanzania kwanza wajitokeze kwa wingi, kwanza kwa ajili ya kwenda kuwapa support wachezaji,
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Mm.
lakini cha pili kujaza uwanja ni sehemu ya kutengeneza historia ya Tanzania na CAF.
Mm.
Yes.
Kwamba hata siku hata kuna ile michezo ya ambayo inachezwa labda kwenye neutral ground,
Mm.
Mm.
kutokana na idadi ya mashabiki labda tunapokuwa wengi pale Benjamin Mkapa,
Ndio.
Mm.
inaweza kutoa fursa na sisi tukapata hiyo mechi, labda tukapata mechi moja hata ya final labda ya CAF Champions League wakati mwingine, kwa
Aha. Mm.
Ndio.
Mm.
sababu pia kuna mpango wa michuano ya Inter Club Competition kwa maana ya CAF Confederation na CAF Champions League, zile zinachezwa fainali moja ambayo itachezwa kwenye neutral ground.
Ndio. Mm.
Kwa
Mm.
Okay.
inawezekana kuwepo wengi pale uwanjani ika influence sisi pia kuja kupata mechi ya aina hiyo, yes.
Hiyo.
Lakini pia inaweza kuinfluence
Ah.
Mm.
Mm.
kupata hata kuchezesha kusimamia mchezo wa fainali kwenye michuano ya AFCON inayokuja. Kumbuka sisi tunaandaa michuano ya AFCON inayofuata
Yes, exactly.
Mm.
2027.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo pia CAF huwa wanatazama vitu vingi, yani haitakiwi fainali iwe na watu wachache. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda wengi, hiyo inatufungulia pia sisi milango
Mm.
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 ya hata siku tukiomba kwenye ile mataifa matatu ambayo wanaandaa michuano ya AFCON kwamba
Ndio.
Ndio.
tuwe tuna host mchezo wa fainali, tunaweza
Mm.
Mm.
tukaelewa kwa sababu mashabiki wanakuwa ni wengi zaidi uwanjani.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunavinaweza kutusaidia kama mashabiki wataenda wengi uwanjani. Lakini mashabiki ni sehemu ya motivation kwa wachezaji.
Yes.
Ndio.
Apart from pesa ambazo zinatolewa kwa mashabiki na nini, zinatolewa na uongozi kwenda kwa wachezaji na nini, lakini kuwa na watu wengi
Mhm. Mm. Mm.
uwanjani ni jambo lingine ambalo linaenda kuwafanya wachezaji kujifeel kama ni sehemu ya mchezo na kufanya vizuri zaidi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatamani kuwa mashabiki wawe wengi kama sehemu ya kuendelea kuwa motivate wachezaji
Mm.
Mm.
waweze kwenda kufanya vizuri zaidi. Mauritania kwenye mchezo uliopita walitoka sare ya moja ya bila kufungana.
Ndio. Mm.
Maanake wana alama moja. Na ukitazama Mauritania kwenye michezo minne ya mwisho hawajapoteza hata mchezo mmoja.
Mm.
Mm.
Okay.
Michezo zote wamepata hawajapoteza, yani hawajatoka uwanjani bila alama.
Ndio.
Mm.
Lakini sio michuano hii ya CHAN, yani hapa tumejumuisha michezo yote minne ya
Yote. Mm.
Ndio.
mwisho kwenye tournament zote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona ni taifa ambalo lina wachezaji wazuri sana na limejipanga vizuri. Kwa mfano ukiangalia wachezaji kama kina Sarr golini pale, Diop, beki upande wa kushoto ni mmoja wa wachezaji wazuri sana
Mm.
Ndio.
ambao wana uwezo wa kufanya vizuri.
Mm.
Mohamed yule eneo la kiungo ni mmoja wa wachezaji wazuri sana.
Mm.
So wana kikosi kizuri ambacho kina uwezo wa kupata matokeo mbele ya Stars, lakini pia kina uwezo wa kupoteza mbele ya Stars.
Mm. Okay.
Ya Stars, okay.
Yaani unasema ile yani yoyote anaweza kushinda
Mm. Yaani kuko
Yote inaweza kutokea, yeah.
kutokana na namna ambavyo kila mtu atakuwa amejiandaa.
ana mm.
Na ukiwatazama hawa kwenye michuano hii wana experience kidogo ya kushiriki
Ndio.
Mm.
mara nyingi tofauti na Tanzania. Unajua Tanzania ni mara yetu ya pili.
Ya pili.
Kwa hiyo kwamba tunaimba sana mpira wetu mpira wetu, lakini ni mara ya pili tuna qualify kwenye michuano ya CHAN.
Yes, exactly.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo sisi tuko mbali kidogo, lakini wale wamesha qualify mara nyingi kidogo.
Yeah, chana. Mm.
Kwa hiyo wao wana experience kubwa kwenye michuano kuliko tofauti na sisi.
Mm.
Lakini pia nimsikia kocha wakati anazungumza kuelekea kwenye mchezo, alisema Stars wana timu nzuri sana, ni wazuri kwenye kuzuia, ni wazuri kwenye kushambulia.
Mm. Mm.
Sasa kwa
Mm.
Ndio.
kawaida kiufundi ukisikia mwalimu anasema anazungumza ubora wa mpinzani wake, automatically hata udhaifu wa mpinzani wake anaujua,
Mm. Anausua, yeah.
Mm.
lakini hawezi kuzungumza kwa sababu udhaifu wa mpinzani ndio silaha yako,
Mm.
Mm.
ndio advantage ya kwako wewe.
Ukizungumza umeharibu. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukauzungumza ule udhaifu afu mpinzani akaona ah, kumbe wanajua tuna shida hapa akabadilisha mbinu.
Akabadilisha, yeah, exactly.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaonekana na uelewa mkubwa wa kwenye mpira, kwa sababu tayari amegundua kwamba
Mm.
Mm.
pamoja na kwamba Stars anacheza vizuri, lakini anashambulia sana kwenye transition, lakini ni kitu ambacho pia watu wengi hawajui.
Aha. Labda pengine tutegemee mabadiliko labda tofauti pengine ataweza kutokea kwenye kikosi hiki pengine cha mchezo huu wa siku ya leo.
Sioni kama kuna mabadiliko ambayo yanaweza kutokea kwa sababu Hemed Morocco ni kocha ambaye tumemzoea, ni kocha wa kuzuia sana. Yaani mara nyingi anazuia, na hata mechi ya juzi dhidi ya Burkina Faso ndio nimeshangaa kwa mara ya kwanza nimeona walau timu inafunguka.
Mm. Ndio. Okay.
Mm.
Of course muda mwingi wako nyuma ya mpira, lakini walau wakienda kushambulia
Mm.
Unaona ile nguvu ya.
timu inaenda mpaka na wachezaji watatu mpaka wanne.
Mm.
Wakati tulikuwa tunaionaga timu inaenda na wachezaji wawili tu au watatu kwenye kushambulia, lakini juzi unaona mpaka wachezaji wanne.
Mm. Mm. Mm.
Angalia goli la pili amefunga Mohamed Hussein Tshabalala. Angalia namna ambavyo wame overlap.
Yes.
Mm.
Ametoka nyuma kabisa. Unajua mpira ndo alianzisha mashambulizi.
Mm.
Mm.
Alipiga pasi akasogea, akatanua uwanja, akaingia ndani kwenye half space, akaenda kupokea mpira, akacheza cross, akaenda kufunga bao. Ni vitu ambavyo huvioni mara nyingi kwenye timu ambazo anafundisha Hemed Morocco.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Ni kwa sababu ni mwalimu ambaye anapenda kuzuia zaidi kuliko kushambulia zaidi.
Kushambulia.
Sasa kuzuia zaidi kunasaidia kwa
Okay.
Mm.
sababu Unajiondoa kwenye ile dhahma ya kufungwa mabao mengi.
Mm.
Lakini pia inakusaidia kama una wachezaji wazuri kwenye transition, kwa maana kwenye mashambulizi ya kustukiza wanaweza kusaidia kwenda kupata mabao kirahisi. Hata mechi ya juzi, angalia nafasi ambazo tumepata,
Ndio.
Mm.
utakuja kurealize kwamba bao moja, ukiacha ile penalti, bao la pili namna limetengenezwa ni ubora wa wachezaji, yani kwamba kila mchezaji amefanya kile ambacho anaweza kuifanya.
Mm.
Kwa mfano Mohamed Hussein kwenye kushambulia akiwa kwenye klabu ya Simba ana uwezo mzuri wa kushambulia, though sasa hivi ni mchezaji wa Yanga sasa, kwa sababu tayari kashatambulisha na Yanga, maana yake ni mchezaji wa
Mm. Mm.
Why?
Young Africans kwa msimu unaokuja. So ni mtu ambaye vile vitu amewahi kuvifanya akiwa na klabu ya Simba mara nyingi. Kwa kuna muda unaona wachezaji wanamsaidia mwalimu kimbinu, kiufundi, kumpa na njia nyingine ya kwenda kushinda, namna nyingine ya kwenda kushinda mechi.
Mm. Mm.
So amekuwa na performance bora sana juzi, lakini naamini kwamba kwa mbinu za mwalimu Hemedi Morocco tunaweza pengine kumaliza mashindano tukiwa kwenye nafasi fulani. Though siweki malengo kwamba labda tunaweza kufika fainali, lakini pengine tunaweza kuvuka hatua ya makundi, kwa sababu miaka yote miwili ambayo tumeshiriki tumekuwa tukiishia tu hii hatua ya makundi. Hata kwa michuano ya AFCON tumekuwa tunaishia kutua ya makundi, hatujawahi kufuzu kwenda hatua inayofuata.
Makundi ya makundi tu peke yake.
Lakini pengine awamu hii tunaweza kufanikiwa, kwa sababu ukitazama kundi letu, taifa ambalo tulikuwa ambalo nilikuwa na hofu nalo sasa ilikuwa ni Burkina Faso, lakini
Yes.
Mm.
tumewafunga kwenye game ile ya kwanza. Mauritania ndo hapa tunaenda kucheza nao pia leo. Hatujui kwamba matokeo yatakuwaje, lakini naamini kwamba kwa quality ya wachezaji waliopo Stars tuna uwezo wa kwenda kucheza na tukashinda.
Ndio.
Na wachezaji gani pengine leo wataweza kuibuka kuwa mastaa wa mchezo ambao unaona?
Faisal Salum kama kawaida namuona ni mmoja wa wachezaji bora kabisa kabisa.
Ndio.
Bado ana uwezo wa kwenda kufanya vizuri, yani vyovyote itakavyokuwa, iwe tumefungwa tumeshinda.
Ndio.
Yani Faisal hajawahi kuwa na mechi mbaya tangu nimeanza kumjua mimi akicheza mpira wa miguu,
Mm.
Okay.
hajawahi kuwa na mechi mbaya.
Bye.
Mechi zote Faisal anakiwasha, na of course ndio maana nasema mimi mara nyingi kwamba hata Tanzania pia hatuna kiungo kama Faisal Salum, kuanzia kwa wachezaji wa ndani mpaka wachezaji wa kimataifa. Ni one of the best midfield
Okay.
Mm.
kwenye ligi yetu. Na mimi leo pia naenda kukiwasha Yusuf Kagoma the same, kwa sababu anapata backup nzuri kutoka kwa Mudathir Yahaya pamoja na Faisal Salum. Kwa kazi yake inakuwa ni moja tu kuzuia.
Okay.
Na of course kwenye swala la kuzuia Yusuf Kagoma ni class A, ni one of the best midfield ambao wana uwezo mzuri sana wa kuzuia. Mudathir Yahaya ni ball carrier mzuri sana, ana uwezo mzuri wa kukota mipira, ana uwezo mzuri sana wa kupiga pass, ana uwezo mzuri wa kuhama kwenye maeneo kwa maana ya kushambulia yale maeneo ya wazi. Angalia bao la pili tulifunga dhidi ya Burkina Faso, alitoka katikati akaenda pembeni.
Yeah.
Yes. Unaona namna ambavyo alienda kucheza ile cross.
Hey, hey, yes.
Yes. Ni mtu ambaye ana uwezo mzuri sana wa kuhama position kutokana na namna ambavyo shambulizi linatengenezwa. Kwa hiyo tunaamini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kwenda kufanya vizuri sana. Edinado of course ni runner mzuri, akiwa na mpira, akiwa hana mpira, ana uwezo mzuri wa kupiga chenga, ana uwezo mzuri wa kucheza cross.
Mm.
I hope kwamba kwa namna ambavyo Burkina nani Mauritania wanacheza kwenye ile open football ambao wanacheza,
Ndio.
Mm.
hiyo pia kwake itamfanya awe na uwezo wa kukimbia zaidi, awe na uwezo wa kukaba zaidi na kutembea kwenye yale maeneo ambayo anacheza, kuhakikisha kwamba Stars wanakuja kupata faida ya moja kwa moja. Kwa hiyo pia Shomari Kapombe naona pia anao uwezo. So wachezaji wengi naamini kwamba watakuwa na uwezo wa kwenda kufanya vizuri, kitu ambacho ni faida kwetu sisi kwenye huo mchezo, kwa maana Tanzania kwenye huo mchezo ni kwamba Mauritania hawachezi sana mpira wa kuzuia.
Ndio.
Wao wanacheza sana open football, wanapiga sana pass.
Yes.
Mm.
Maana yake kama tutaamua kukaa nyuma ya mpira tukashambulia kwa kustukiza, inaweza kutufaa kwa sababu kwanza tuna wachezaji ambao ni runners wazuri nao katikati ya kiwanja, lakini pia ni passers wazuri kwa maana Faisal, Mudathiri, lakini pia kwenye zile long range pass Mudathiri anaweza kucheza vizuri kwa maana hata kama tutakuwa tumekaa nyuma wengi, akipata mpira anaweza kupiga pasi zile ambazo zinaweza kwenda kudondoka kwenye safu ya viungo wa
Mm.
Okay.
nyuma ya safu ya viungo wa Mauritania. Hiyo inaweza kuwafanya tu kama kina Clement Mzize, Sopu kwenda kuexploit zile nafasi na kwenda kuzitumia kutengeneza mabao.
Yeah.
Kwa hiyo naamini tuna timu nzuri ambayo ina uwezo wa kwenda kupata matokeo dhidi ya Mauritania, lakini ikitokea tumepoteza, tumesare, ni sehemu ya mchezo wa miguu, watu wanapaswa kuelewa, kwa sababu mimi naheshimu Mauritania, sio taifa kubwa sana kwenye mpira,
Mm. Ndio.
Yes.
lakini historia yake ni nzuri kwenye
Nzuri ya kwenye
Nzuri kwenye mpira, okay.
mpira, kwa sababu kwenye
mpira.
Mm.
michuano ya CHAN yenyewe wana qualify mara nyingi, nadhani wana mara 4 wame qualify.
Mara nne
Mm.
Yes, lakini kwa Tanzania ni mara ya pili, na hii mara ya pili ni kwa sababu tumecheza nini, sisi ndio waandaaji.
ya pili sasa hivi ya
Kwa inawezekana kama tungecheza qualification match
waandaji wa mchezo huu.
Mm.
pengine tusingefuzu. Kama unakumbuka tulicheza mechi moja ya qualification dhidi ya Sudan,
Mm.
Sudan.
na ni mechi ambayo kimsingi tulifungwa, kwa sababu mechi ya kwanza tulifungwa, mechi ya pili tukashinda, tukaenda kwenye mkwaju wa penalty tukafungwa kwenye mkwaju wa penalty.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ile mechi ilichezwa tu kama sehemu ya Kucheza kwa sababu Stars hatukuwa na mechi yoyote.
Yeah.
Ilibidi tucheze kwa sababu lazima tu qualify.
Ndio.
Na kwamba hata kama tusingecheza lazima tungetakiwa tu lazima tufutuje kwenye michuano. Kwa hiyo ile pia ilikuwa ni mechi tu ambayo tulicheza, Takafu alitupa tukacheza, kwa tulifungwa, lakini kama pengine tulicheza mechi za kuqualify kama kawaida, inawezekana pengine tusinge qualify, inawezekana, lakini kwa hiki ambacho tumekipata mpaka sasa ni kazi nzuri ya vijana ambao wameaminiwa na kupewa nafasi.
Ndio. Okay. Sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.